Leo muda umekwenda tena, umekwenda kweli kweli. Bahati nzuri wazee nilipata kuzungumza nao huku ndani, nikawasikia na wao wakanisikia, lakini wazee wao pia wameshaona mengi, wameshasikia mengi. Kwa hivyo naomba nitumie fursa hii nizungumze na vijana. Muniruhusu hapa Kandwi nizungumze na vijana, kwa sababu ninavyowaona vijana wa Kandwi kwamba wanaweza wakafikisha ujumbe huu kwa vijana wenzao wa Zanzibar yote nzima. Waliosema au waliotangulia kusema wameeleza mengi. Mbungo mimi hupenda kumwita Ladu, mmeisikia ilivyokolea sukari, ilivyokolea nazi leo, pamoja na kwamba muda mfupi, lakini kaeleza jambo muhimu kuhusiana na safari yetu, lakini kaanza kueleza sababu na namna wao walivyokuja wenzangu wakaniamini, wakanipa imani kubwa sana kwa niaba yenu. Naamini kwamba hiyo ndiyo nguzo na dalili ya uongozi wenye weledi. Maana uongozi wa kweli ni uongozi ambao unatafuta maslahi ya watu, na wao kama si kwa kutafuta maslahi ya watu, mimi wala wasingenikumbuka, lakini kwa sababu wanatafuta maslahi ya watu na ya nchi, ndio maana wakanitoa nilikokuweko, wakasema, bwana wewe bana, ukiona mimi wauliza mna hakika? Wakasema naam, tuna hakika. Na wazee wetu sisi walitufundisha kwamba sifa ni taklifa, yaani ukishakusifiwa jambo hata kama huliwezi unasema lazima hapa nijikaze kweli kweli niliweze, ujikalifishe uliweze. Kwa imani hiyo na kwa sababu ya imani hiyo ndio maana na mimi nikasema kwamba kama wenzangu wameniamini. Kuna mzee wangu mmoja aliposikia na sita sita kwenye hili akanambia, bwana sikiliza, lambwalo na waja lambwa na Mungu. Sijui kama Kiswahili hicho mnakifahamu. Lambwalo na waja lambwa na Mungu. Wanalosema waja au wenzako wakisema binadamu wenzako, ndio hilo hilo Mungu analolisema. Kama wao wanakuambia unawafaa, basi na Mungu naye anasema unafaa. Kwa hivyo nenda, usiwe na wasiwasi. Ndio wasia alionipa mzee wangu nilipomuuliza. Sasa sababu ya kuambia kwamba nataka kuzungumza na vijana ni kwa sababu ni msingi wa kukubali dhamana hii na kuitumikia kwa nia yangu na uwezo wangu wote, ni kwa sababu nina deni, nina dhima kwa watu wa nchi hii, lakini zaidi kwa vijana na kizazi kinachokuja. Na ndio maana kule Bunge la Katiba sikukataa kwa sababu ya ujabari au kwa sababu na nguvu sana. Mnajua nchi hii ilivyokuwa na vituko, lakini lililonipa nguvu kwa sababu kila siku nilitokea nilipofika Dodoma nilikuwa nikimuomba Mungu niongoze katika kusimamia hii haki ya watu Wa Zanzibar, kwa sababu nilikotoka ni maisha niliyotokea mpaka nikafika pahala kwenye nchi hii, nyinyi mnayajua yaliyopo, lakini nikafika pahala sina kigogo, sina tawi, sina majani, sina mzizi kwenye serikali, ni mimi peke yangu na la ilaha illallah. Sasa ukafika nilikotoka mpaka nikaaminiwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Nilikuwa siku zote nasema Mwenyezi Mungu una maana yake kunipa dhamana hii. Sikupewa na binadamu. Binadamu ilikuwa ni njia tu, lakini anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo nikasema kwamba nilipofika kwenye mtihani kama ule wa Dodoma, Mungu ni shahidi wangu kwamba kila siku ya Mungu nikimuomba aniongoze na anipe uwezo wa kusimamia haki za watu kwa nchi hii, kwa sababu dalili ilishajionyesha tokea mwanzo, tokea tunaanza. Ilipokuja kuzinduliwa tu lile bunge, sarakasi iliyofanywa ilionyesha wazi kwamba pale patakwenda kupita dhulma kubwa, lakini dhulma ile msimamizi ni mimi. Nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba nyinyi wengine nyote ni wasindikizaji. Hakuna mtu ambaye atajua baada ya miaka 5 tu kwamba nyinyi mlikuwa wajumbe wa Bunge la Katiba au waliobakia nao, alosema Bwana Jussa hapo. Maana nilianza kwanza kutoka kwenye kamati ya uandishi wa katiba, wanaokumbuka wanakumbuka. Nilitoka kwa sababu niliona mambo wenyewe yanataka kukorogwa, nikasema sitaki kuhusishwa na upishi huu. Haikuwa rahisi, niliitwa nikahojiwa, nikaambiwa maneno makali, lakini nikasema najua Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, na mimi nikawa mkali kweli kweli. Maana walifika kuniambia, wewe mambo mengine sisi tulikuwa hatukushirikishi kwa sababu ulikuwa ushatoa msimamo kwamba wewe hutaki serikali mbili, unataka serikali tatu. Na mimi sitaka maisha yangu, kwa sababu ndio chanzo cha tulipofika hapa Zanzibar. Nikizitaka leo, maana yake tunakwenda kuhalalisha dhulma, jambo ambalo sote na nyinyi mshajua kwamba hii ni dhulma. Ni kwa kupitia mfumo huu wa serikali mbili ndio Zanzibar imefikishwa hapa ilipofika. Lakini kikubwa niliwaambia, na ili upenda nilirudie, wenyewe ukisema unawakera kweli kweli. Niliwaambia na kwa kweli tuweni wa kweli. Mfumo wa serikali mbili ni sawa sawa na ndoa ya jinsia moja. Ukiwauliza wenyewe wakitaka kuwa wa kweli, hayo ndio yalikuwa majibu yangu. Kwa nini ndoa jinsia moja? Wakasema da, nimeshatukana matusi makubwa. Nikaambia si ndoa jinsia moja kwa laana yake, lakini ni ndoa jinsia moja kwa falsafa yake, kwamba kwenye ile ndoa ya jinsia moja wote si ni wanaume, kama ni wanaume, si ndio? Yule mwingine sio kwamba huwa si mwanamume, hukubali tu wanaume wake akautia mfukoni mambo ili mambo yapate kwenda. Sasa naye akisha kujifanyia mwanamume yatakwenda hayo mambo, si ndivyo? Sasa na sisi Zanzibar ndio hivyo, Sisi tulikuwa wanaume kamili, rijali shababi kuliko hao wenzetu tulioungana nao, kwa sababu sisi tumeanza nchi hii zamani, tuna asili ya udola kwa sababu tulikuwa himaya tukitawala kuanzia tokea Somali. Somali tumeikabidhi kwa Wataliana sisi Zanzibar kwa mkataba. Nikamwambia aliokuwa hana mimi nao aje nimpe nimkabidhi naye asome. Sehemu ya Kenya yote ilikuwa ya mwambao ya kwetu ya Zanzibar, chini ya Zanzibar. Hicho kipande kilichobakia tumewakabidhi Kenya tarehe 5 Oktoba mwaka 63 kwa mkataba. Mkitaka kuuona nao, nasi wakwenda kuutafuta, anayetaka tufatane, tukitoka hapa aje nyumbani nitampa kopi. Sisi tukiutawala mwambao wote wa Tanganyika hapo mwanzo mpaka ndani, tukawakabidhi Wajerumani kwa mkataba maalum. Tumefahamiana jamani? Sisi tumeingia tumepata uhuru, tukaingia tukawa wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Tena tumetangulia sisi kuliko Kenya. Tunafahamiana jamani? Kwa hivyo wakati tunaingia kwenye muungano tulikuwa dola kamili, tena sio ya majaribu, dola yenye asili, asili ya kuwa dola kwa karne moja zaidi kabla hao wengine hawajafikiria kuwa dola. Jamani, tunaelewana? Nasema haya nazungumza na vijana.
Vijana mupo?
Maana kwa mwelekeo tunaokwenda, wallahi nyinyi ndio mtakuja kuwa wageni kwenye nchi yenu, na ndio mnakopelekwa. Mtakuja kuwa watumwa kwenye nchi yenu. Kwa hivyo tulivyoingia kwenye muungano, tuliingia wanaume rijali kamili. Tunaelewana jamani? Sasa huyu mtu leo anayetaka, maana tumeyakubali hayo, lakini kila siku zinavyokwenda anasema wewe mbona hupaki wanja? Jamani, hii kujikubalisha kufanana tu haijatosha mpaka nipake na wanja. Mbona hutii naudi? Mengine siyasemi, pana wakwe zangu hapa. Haya ndani tuyawache, lakini kwa tulipofikishwa tuliambiwa hata hayo ya ndani, mbona tunavaa sivyo, hatutimii. Ndio maana yake. Wazee mnanifahamu? Nyie asikilizeni tuleo ya vijana. Sasa tunapelekwa huko kwamba kwa hivyo kujikubalisha huku, sie tumetoa wanaume wetu ili mambo yaende, lakini sasa mbona mnatupeleka mbali? Sasa mkishakuwa na ndoa ya jinsia moja, huyu mmoja akajifanya ni bwana kweli kweli, mwanamke kweli kweli, kuna siku na huyu mwanamke naye anayefanywa mwanamke atasema ala, samahanini, hashakum, usinihadithi bwana, mimi mwanamume kama wewe. Tumeelewana? Mimi mwanamume kama wewe. Na haya tuliyaona, nikawapa mfano 2010 Zanzibar tulipoandika kwenye katiba yetu kupitia marekebisho ya 10 ya katiba kwamba Zanzibar ni nchi, ilikuwa baada ya kuona tunaambiwa kila siku, mbona hichi huvai, hichi huvai, hichi huvai, hichi hufanyi, hichi hufanyi. Huu si muungano, haudumu kwa serikali mbili, kwa sababu hawa wengine tuliowapa mamlaka, tuliowakabidhi huu ujana dume wetu, si wastaarabu, hawajali.
Tumefahamiana? Kwa hivyo ndio maana anasema muungano wa serikali mbili ni sawa sawa na ndoa ya jinsia moja, haidumu kwa mwendo huu tunaokwenda nao. Sasa na kwa kupitia muungano huu, nchi hii imechukuliwa kila kitu. Una mamlaka ya kodi, kama huna mamlaka ya kutoza kodi, ya kupanga kodi, huo uchumi. Mimi nataka mtu aje akae aseme, atuambie yote wasikie, utaupanga vipi uchumi wa nchi hii ya Zanzibar ya kisiwa bila ya kuwa na mamlaka kwenye kodi ya mapato? Aje aseme. Lakini huna uwezo wa kifedha, yani katika sera za kifedha. Tuna jambo dogo tu, kwa mfano sasa hivi dunia nzima inaelekea kwenye mfumo wa kifedha wa Kiislamu, wazungu wanaita Islamic finance. Sisi Zanzibar ndio ambao tuna fursa ya kuwa kituo kwa Afrika hii ya Islamic finance, kwa sababu tumeanza zamani. Alikuja kunitembelea hivi karibuni, kama mwezi mmoja uliopita, huyo mkuu, katibu mkuu wa hiyo jumuiya inayosimamia mfumo wa fedha za Kiislamu duniani. Nilipomwambia kwamba sisi Zanzibar tumeanza mambo huu mfumo wa fedha wa Kiislamu, nikamuonesha kesi zilizoamuliwa hapa Zanzibar kuhusiana na kitu wanaita bei khiari mortgage, ambayo ndio sehemu ya Islamic finance mwaka 1909. Hakuamini, akasema hakuna nchi yoyote duniani ambayo ilianza huku, ilianza zamani kuliko mlivyo, lakini hamjulikani. Na haya hakunambia kwa siri, wapo mashahidi, na akaniomba mpaka hii leo nina deni nimpelekee kitabu kile Malaysia. Hiyo ni fursa kubwa, lakini kwa sababu ndio hivyo, ni mabibi katika ndoa ya jinsia moja, hatuna uwezo huo. Kwa hivyo hatuwezi kufaidika na hilo, na wenzetu wenye mamlaka haya wanaona labda sisi tutafaidi, kuweka utaratibu pia hawataki. Lakini nchi hii utakwendaje na uchumi, eh? Hata kukopa lazima ukombe ruhusa kwa bwana mkubwa. Ndio nasema, na ukenda atakwambia, "Ah, mbona umekuja leo kupaka rangi ya mdomo?" Tumeelewana? Tulitaka kujenga bandari hapa Mpigaduri, na asema haya, na ndio maana vijana nawaambia nina deni kwenu, kwa sababu yale ninayoyasema ni mambo ninayoyajua, si ya kuyasikia. Na mimi ninajua kwamba huku mbele tukiendelea hivi, tukiwategemea CCM wairudishie Zanzibar mamlaka ya kuendesha nchi hii, ya kuendesha uchumi, tutazidi kuangamia. Tulitaka kujenga bandari hapa Mpigaduri, wa China akatoka hapa Dr. Shein kwenda kumwomba rais wa China, maana zamani wakija viongozi wakifika mpaka Zanzibar, lakini siku hizi huishia wapi? Bara, Dar es Salaam. Alipokuja yule bwana akaishia Dar es Salaam, na rais wetu akafunga safari kwenda kuonana naye Dar es Salaam. Akaenda akamuomba dola milioni 200 kujenga bandari ya Mpigaduri, na yule bwana akasema, "Bwana, niko tayari, nitawasaidia kwa sababu hii ndiyo msingi wa uchumi wa Zanzibar." Zanzibar utaendelea vipi kama huna bandari ya kisasa? Lakini kama kawaida tulipokwenda kuomba kwa wenzetu akasema, "Ah, nywele hukusuka." Maanake tuliambiwa kwamba sasa tukiwaruhusu nyinyi bandari yetu si Bagamoyo, tukija na amesema kwenye bunge, si ndio? Kwa uwazi, kwa wazi, dhahiri shahiri, jinsi alivyokuwa mtu umemkolea. Si tumekubali kwa kwenye ndoa ya jinsia moja.
Tumeikosa pesa zile kwa sababu tu wenzetu hawakutaka kutupa ruhusa tukakopeshwa na watu ambao walikuwa tayari kutukopesha, kutupa pesa tukajenga bandarini. Nasema kwa ushahidi kwa sababu nimesafiri kwenda China mara mbili kufuatilia hili, wanatuambia barua bado hatujapata kutoka kwa wenzetu. Vijana mnanifahamu, lakini mnanisikia? Sasa hayo ni katika mambo ambayo yanatukabili nchi hii. Tulipotaka hata yale ambayo ni ya pamoja ya kwenda kuomba pia hawataki kwa wakati mwingine. Tulipotaka kuanzisha mradi huu wa simu ya hizi za Zantel, naona wengine mpaka leo bado wanazo nini za Zantel hapa. Haikuwa kazi rahisi. Dr. Salmin Amour alinituma mimi na Mheshimiwa Amani Karume akiwa waziri wa mawasiliano wakati ule kwenda kupiga magoti kuwaomba wenzetu leseni. Kulikuwa na bwana mmoja akiitwa William Kusila ndio waziri, akakataa kata kata. Tuliporudi hapa, bwana wa Kilombo mkali kweli kweli, akasema bwana, isiwe ajali. Ah, ndio hayo ninayosema, ndoa jinsia moja ukifanywa utaambia kwani na mimi si mwanamume kama wewe? Akasema na hawa na sisi wanaume kama wao, sisi tulikuwa dola huru, tuna namba yetu ya kimataifa, nendeni mkaidai Geneva. Tukatoka kwenda kuidai namba yetu 259. Ukipiga simu si unaanza 255. Sasa ile ni ya Tanganyika, tunaitumia sasa kama Tanzania. Lakini Zanzibar kabla yeye kuingia kwenye ndoa hii ilikuwa na namba yake, kwa sababu ndio inayosema ilikuwa mwanamume kamili rijali shababi, ilikuwa na namba yake 259. Nadhani wale wazee waliwahi wapo waliowahi kuitumia namba hii. Kule wakatuambia jamani, hii haina haja, nyinyi mshakuwa taifa moja. Wakatupa utaratibu wa kufata. Tulipokuja bwana Kusila akasema hata hawa ITU washawaambia mimi sitoi. Ndio ukampanda komando akafanya vishindo vyake, Kusila akafukuzwa, akaekwa Ernest Nyanda waziri mwingine, ndio tukapata leseni. Haki yetu, jambo la biashara. Lakini kwa sababu ana mamlaka akasema hapana. Sasa mimi na yako mengi mengine hapa, kama tutakwenda na basi tutafika asubuhi alfajiri, adhana alfajiri itatufika hapa, hatujayamaliza. Sasa mimi ninachotaka kuambia vijana kwamba kwa mtindo huu, na tumeshaanza kuyaona mengine, sasa hivi tunaishi kwenye nchi yetu, hata ile kutambulishwa tunaonewa haya. Wenzetu wamekubali mpaka hata kutoa kile kitambulisho cha Mzanzibari, wamekatazwa na wamekatazika. Tunaishi kwenye nchi yetu kwa jina la Mzanzibari mkazi. Mmesikia wapi mambo hayo? Sasa hivi vijana, umri huu wenu mlionao leo, mshakuwa Wazanzibari wakazi kama Wataliana tu. Kesho kutwa mtafika wapi? Naam, katiba inasema kwamba kutakuwa na Mzanzibari, utoaji wake, upatikanaji wake utakuwa kwa mujibu wa sheria, na sheria ipo. Lakini mabwana wakubwa wanasema mkitoa kitambulisho cha Mzanzibari itakuwa kama kwamba mnafanya uraia, tutakuwa na raia wa aina mbili. Jamani, yako ya kudanganywa, mtu mzima ukadanganyika. Lakini hata hili kuna nchi chungu nzima, tena nchi moja Lakini wameamua tu kwamba basi kwa hali ya mazingira yenu ya kiuchumi, China ina Hong Kong, ina Macau, lakini Mchina mwenyewe hawezi kuingia Macau bila ya pasipoti, bila ya kibali maalum, tena kwa kupewa idadi ya siku maalum za kukaa Macau. Na Macau haijawahi kuwa dola kamili wala haikuungana na China. Ni sehemu ya China, ilikodishwa kwa Wareno, ikatengeneza mfumo wake wa kiuchumi. Wachina wameamua kuuheshimu, hawataki kuuparaganya. Wamesema Mchina huwezi kuingia tu kwa sababu eti wewe ni raia wa China, na ile ni sehemu ya China. Hong Kong ni hivyo hivyo, hawezi Mchina kuingia Hong Kong anavyotaka yetu. Hapa kwetu ni dhambi eti mtu kusema jamani, Zanzibar ndogo, kilomita 2,600 za mraba, tutahimili watu ambao wanatoka wana kilomita 947,000, zaidi ya 60 milioni, sisi milioni 1.5. Ukiwaambia hawa waingie wanavyotaka itakuwa balaa. Hiyo Zanzibar yenyewe itakuwa wapi baadaye? Tukaambiwa hiyo ni dhambi, dhambi kutoa kitambulisho cha Mzanzibari. Ndio tulipo leo, safari haijesha, inaendelea. Tuna kisiwa kidogo hapa kinaitwa Fungu Mbaraka, sijui kama mshawahi kukisikia. Kwa wavuvi na hakika kwa hapa mtakuwa mnaijua. Kile ni kisiwa kilifanya mzozo kidogo. Kuondoa mzozo kikatangazwa rasmi kwamba ni cha Zanzibar tokea tarehe 19 Oktoba mwaka 1898. Alfajiri ya siku hiyo ukapigwa mizinga 21, kukapachikwa na bango kwamba hichi ni kisiwa mali ya Zanzibar. Mwaka 63 kwenye katiba yetu ya Zanzibar kimeelezwa kwamba bwana, Zanzibar ni Unguja, Pemba na kisiwa cha Fungu Mbaraka. Katiba yetu inasema hivyo, ambayo ndio tuliombea wanachama wa Umoja wa Mataifa. Tumeelewana ndugu zangu? Vijana mnanisikia? Maana haya mtakuja kuchinjiwa majini. Mimi kwa sababu na ilmu nayo, ni dhima, ni deni kwenu. Ndio maana ninawaambia, na ninawaambia kwa sababu ninajua kwamba kisiwa kama hichi miaka zaidi ya mia ngapi hiyo, juzi 2013 kulipokuwa na harufu ya mafuta, wenzetu wakasema kwa paragrafu mbili tu za barua, hichi kisiwa kwa mujibu wa kumbukumbu tulizonacho ni cha kwetu. Nawaambia mambo ambayo nina uhakika nayo na mambo ambayo ni dhima, ni dhamana, ni deni kwenu nyinyi vijana, kwa sababu kama sikuwaambia haya mtakwenda kunidai mbele ya haki. Sasa mwelekeo wote ninavyosema mimi ni kwamba tunakokwenda, kama hatukusimama madhubuti tukasimamia haki za nchi hii, mbali ya mambo mengine, fedha kwenye benki kuu, hisa kwenye mashirika ya muungano ambayo yameshanyamaza kimya, watu kimya, hata habari hawana, haulizi, wameshughulika tu. Mtu akishakupewa uwakilishi, akishakupewa ubunge, hadithi imekwisha. Sasa haya yote wenzetu wameonesha wazi dhahiri kwamba hawana uwezo wa kuyadai, kuyasimamia, na bila kuyasimamia, usisikie ukaambiwa mtu atapiga kelele, lakini kama huna mamlaka katika baadhi ya mambo huwezi kuendesha uchumi wa kisiwa kama huu. Na wenzetu wameshaonesha, na nyinyi ni mashahidi kwenye Bunge la Katiba, kama hawana nia hiyo wala hawana uwezo huo wala hawana dhamira hiyo. Wenye dhamira hiyo, Wenye dhima hiyo ni chama cha ACT Wazalendo. Viongozi wake wameonyesha hayo tokea mzee wetu na wenzake wa huko nyuma na mpaka hii wa leo. Ndio maana mimi binafsi nikasema kama ni hivi kweli ni dhima, ni deni, inshallah nitakuja kuungana na nyinyi tuwe pamoja katika safari hii. Sikuja kwa cheo, manake hakina faida yoyote. King'ora hakilipi school fee ya mtoto wangu jamani. Na mimi na watoto bado nasomesha na wadogo. Kazi nilikuwa niliendelea kuifanya muda mrefu. Na wengine wanaotaka sijui kusoma wapi, silipiwi na serikali, nalipa mwenyewe mpaka hii leo. Tumefahamiana? Lakini nikasema kwa hii hawa watoto nao watakuja kunidai, si uliyajua mzee wewe? Na baba yetu alikuwa na msemo, alikuwa akituambia kwamba ni bora kama ni wizi basi ni bora kumuibia mtu mmoja shilingi 1000 kuliko kuwaibia watu 1000 shilingi moja. Na hiyo na falsafa yake, maana hii moja haina faida yoyote kwa watu 1000, watagawana vipi? Lakini ni ya wengi. Kwa hivyo dhima yake utakayobeba kwa hii shilingi moja ya watu 1000 inaweza kuwa kubwa au ni kubwa zaidi kuliko hii 1000 ya kumwibia mtu mmoja. Kwa hivyo maana yake ni nini? Jambo la watu, dhima kwa haki ya watu lazima uiogope kweli kweli. Na mimi hiyo siku zote nimekuwa nikiichunga, kwa sababu kama ni riziki Mwenyezi Mungu kashahakikisha, katuuliza mpaka kwenye Qurani, akitunyima yeye riziki nani huyo atatupa? Riziki ni jambo lake, si ndio? Ni hofu tu ya kishetani, Ibilisi hututia hofu tukaogopa, lakini Mwenyezi Mungu keshatuhakikishia. Kwa hivyo ndio maana mimi naambia sasa, leo akiniambia kijana kavunjika moyo, basi tena asubiri kuvunjika wapi? Maana ikiwa haki yako mwenyewe unavunjika moyo kuidai, huyo anayekudaia katika hao viongozi wengi wakikaa pembeni hawana. Sisi wengine tumeshafika mwisho. Kama ni karafuu basi tushakuwa matende sasa, na matende yashapindukia, maana naona hata mbegu hatufai pia. Lakini tunalifanya hili kwa sababu yenu, na tunalifanya kwa sababu jamani, tunaamini ni dhima kwa Mwenyezi Mungu, kwa watu na kizazi cha nchi hii, kwa sababu kila mwenye ilmu ya haki ya watu ana wajibu wa kuisimamia, kuidai. Na sisi tunavyoamini kwamba kama hatukuzidai haki hizi za kimamlaka na za haki nyingine, hii nchi tutaogelea kwenye umaskini sisi na vizazi na vizazi vyetu, na mwisho wa siku nchi hii itatutoka kabisa. Tulikuwa himaya, leo tumebaki manispaa. Hata hii manispaa itatutoka. Ndio maana nasema tutakuwa wageni, tutakuwa watumwa katika nchi yetu, na mtakaokuwa ni nyinyi, sisi ndio tunaondoka. Kwa hivyo leo vijana, mimi ndio maana nasema nawaambia, ndio sababu ya msingi ya kuwemo kwenye harakati hizi. Sababu na dhamira ya chama chetu ni hiyo. Hakuna mwingine atakayeweza kukudaia. Atakuja tu akikupa fitna, huyu siye huyu, maana ndio yanayopita ndio yaliyobakia. Mwisho wa siku fitna kama hazifanyi kazi, atakuja kuue, akukate mguu, akukate. Mtu ashafikia hapo, hujamuogopa tu.
Kwamba anaweza kumuua ndugu yake kwa sababu apate ubunge, anaweza kumuua mwanawe, ndugu yake, mzee wake kwa sababu apate ubufika huko. Ukisema hapa unakuwa we mbaya. Ndugu zetu Uamsho wamekwenda kukaa bara kule, miaka waliokaa kidhulma tu kabisa. Kosa lao nini? Kudai haya, na walioweka ndani ni ndugu zetu hapa. Hao hujawaogopa tu. Kijana anayekwambia huyu atakupatia ajira, hata akikupatia ajira wewe unaona faida gani, raha gani ajira hiyo? Kwanza haipo. Sasa mimi nasema nawaomba sana, walikuwa wananikumbusha hapa, lakini pana watoto, bora tusiyaseme mengine. Kwa hivyo ndugu zangu vijana, naomba muamke. Haya mambo maneno mmeyasikia, lakini mmeyafahamu? Na mimi nitakuwa mzigo nimeshautua, ingawa naendelea nao, lakini wajibu wangu nimesha kutimiza na inshallah nitaendelea kuutimiza. Lakini la pili nimalizie, madhumuni ya safari hii ni kwamba mbali ya hayo mamlaka, mbali ya haki za nchi, lakini hii nchi yenyewe inahitaji iendeshwe kistaarabu, inahitaji iwe na serikali. Tunaweza tukadanganyana kwamba tuna serikali, lakini wazungu wanasema kama una serikali ya namna hivi tunavyokwenda sisi, hiyo si serikali, sijui Kiswahili chake, lakini wenyewe wanasema ni established order, yaani ni mfumo wa watu tu waendeshe mambo yao yaweze kwenda, kwa sababu ili uwe na serikali lazima uwe na uwajibikaji. Ukiwa na uwajibikaji, maana yake ni kwamba ukiwa na haki yako hatokuja mtu akaipora akakwambia ardhi mali ya serikali. Sisi tunavyoamini kwenye chama chetu, mkisoma kwenye ilani iko wazi kwamba haki ni mali, ardhi ni mali ya umma. Serikali ina maeneo yake na wananchi wana maeneo yao, yakiwemo maeneo ya kikoo na maeneo ya kijamii. Serikali inaruhusiwa tu kuchukua ardhi kwa mipaka iliyowekwa kwenye sheria, ikiwa inataka kutumika kwa maslahi ya umma. Maslahi ya umma yanajulikana, wataka kujenga hospitali, wataka kujenga, lakini na hiyo lazima pia kuna kuwa na fidia. Leo nyinyi ni mashahidi waliofaidika na ardhi ya huku kwenu, waliokuwa matajiri hawatoki Chaani, hawatoki kaskazini, hawatoki Matemwe. Mabilionea wakubwa wa ardhi walio ubilionea wao uliotokana na ardhi ya kaskazini, naweza kuambia hakuna hata mmoja anayetoka kaskazini. Imani yetu sisi tunasema kwamba serikali ina ardhi ni amana, serikali isimamie kwa maslahi ya wenyewe. Kama katokea mtu anataka kuwekeza, si sawa, kwa sababu hayo si maslahi ya umma, hayo ni maslahi ya kibiashara. Mwananchi lazima afaidike na ardhi yake. Kumnyang'anya ni kumtia umasikini kwa utajiri alompa Mwenyezi Mungu. Ardhi ni utajiri. Kama katokea mwekezaji, mwachie mwenyewe mwananchi akodishe. Wewe kazi yako kama serikali ni kukata kodi ya hicho alichokikodisha. Unaambia umekodisha dola ngapi? 100,000. Basi serikali inakata 30% kama kodi ya kukodisha ardhi. Ndiyo duniani watu wanavyofanya. Mwananchi apate. Ukiwa na wananchi masikini, Na serikali utakuwa masikini maisha, kwa sababu mgeni atawekeza, lakini pesa atapeleka kwao, na ndio yanavyofanyika. Sasa kwa nini yanakwenda hivi? Yanakwenda hivi kwa sababu hatuna uwajibikaji. Huyo aliyopewa dhamana ardhi, yeye ndo atakuwa mwizi wa ardhi, na tumeyaona kuyasema, tunaambiwa tusifukue makaburi, lakini mimi nasema makaburi ikiwa maiti kazikwa na pesa, si tunaruhusa kulifukua jamani? Sisi tutakuja kuyafukua kama tuna uhakika maiti kazikwa na pesa, hasa pesa ya mtu maskini. Lakini hiyo ndio imani yetu kwamba lazima kama tunataka kujenga nchi hii, watu wetu mwenye ardhi, kipande kidogo cha ardhi ni tajiri. Leo wanachukua watu maeneo ya ardhi, wanapewa, wanapeana, anauza kifusi kuwauzia hao wanaojenga, anauza mchanga kuwauzia wanaojenga. Si utajiri huo? Lakini ile ni ardhi ya mtu mwenyewe, ushamtia umasikini. Yote yamekuja kwa sababu gani? Hakuna uwajibikaji. Na ndio maana watu hawataki tuwe na uchaguzi huru na wa haki, kwa sababu uchaguzi wa huru na haki ndio mama wa uwajibikaji. Ikiwa kiongozi atachaguliwa kwa ridhaa ya wananchi, wananchi wenyewe watamheshimu, wananchi wenyewe watampenda, kwa sababu hawawezi tu wakampenda, washajenga imani kwamba huyu anatufaa, ama kwa mwendo wake au kwa uadilifu wake. Na ndio hilo nalosema lambwalo na waja lambwa na Mungu, mpaka wenzako wakifika wakikuamini washakupima. Lakini kama tutakuwa na uchaguzi huu wa chorichori, wa ghilba ghilba, wa kiwiziwizi, kiongozi naye atakapatikana atakuwa vipi jamani? Atakuwa vipi? Na nyie mnajua kumbe. Sasa mkishakuwa na mfumo huo mtakwenda wapi? Kwa sababu huyu ndio mnakuja kumkabidhi hazina ya nchi, ndio unakuja kumkabidhi rasilimali, ndio kama hivyo ardhi, unamkabidhi madaraka ya kusema wewe utapewa leseni, wewe hupewi, wewe utanyang'anywa, wewe endelea. Madaraka makubwa. Huyu ndio utamkabidhi madaraka ya kudai kodi. Wewe bwana unastahili kulipa kodi hii, lipa. Hatosema huyu ni rafiki yangu basi yeye halipi. Na ndio nchi itakapokwenda. Hatakuja kukamuliwa maskini, atakuja kukamuliwa mtu ambaye kweli ana kipato cha haki cha halali cha kulipa kodi. Na sisi Waislamu tuna mafunzo makubwa katika dini yetu. Tazama zaka ilivyoweka kiwango kidogo cha zaka, lakini ilichosisitiza ni nini? Kila mtu atimize alokuwa na wajibu wa kulipa zaka, alipe zaka. Na dola kubwa ya Kiislamu imejengwa kutokana na zaka, na zaka sio 10% wala 15 wala 30. Nyinyi wataalamu mnajua ni kiwango kidogo kweli kweli, lakini kilikusanywa kikajenga dola madhubuti ikatawala dunia nzima. Tumeelewana? Kwa kiwango kidogo lakini chenye uadilifu. Sasa uwajibikaji ndio unaoleta neema katika nchi, ndio unaoleta uadilifu, kwa sababu ukiwa na uwajibikaji, atakayechaguliwa atakuwa kweli kachaguliwa kwamba anafaa kwa mkurugenzi, kwa katibu mkuu, sio kwamba atakuwa anapewa zawadi kwa kumsaidia bwana mkubwa au mtu fulani kupata kura za kuiba. Haiwi tunza tena uteuzi, anapewa mtu mwenye uwezo. Hapo ndio nchi itakapokwenda.
Nyinyi wenyewe ni mashahidi, sijui kama mnaona haya kwa hivi tunavyokwenda yanawezekana, lakini leo tukiwa na uchaguzi kwa uadilifu, basi haya mengine yote yatakuwa rahisi kufanyika. Kwa hivyo niwaambie mimi leo vijana, niwaambie hayo mambo mawili ya haki ya nchi, haki ya kimamlaka na haki nyingine, kwamba chama chenu hichi kitaendelea kuyasimamia bila kuona haya, bila ya muhali, bila kuogopa. Wengine wenzetu wanataka wao watuchagulie ya kusema. Tukiyasema kama haya, utaambiwa hao wanasema maneno ya hatari. Hawaoni haya kusema hivyo, wanasema hawa watu hatari, wanahatarisha muungano. Ndio lugha iliyopo. Mtu unamuuliza, kwani muungano huu ni faradhi? Lakini la pili ni kusimamia kwamba tufike pahala tuwe na serikali kweli yenye misingi ya kuendesha serikali, kwa sababu tunaamini tukifika hapo dimbwi hili la umaskini tulilonalo tuta. Sasa hii kazi ni yenu nyinyi vijana, hii kazi ni yenu nyinyi viongozi, kwa sababu nyinyi ndio mtakaotengeneza wapiga kura na wapiga kura ndio watakaoleta mabadiliko hayo. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba hiyo mifumo ya kuhakikisha tuna uchaguzi wa kweli, hiyo ndio kazi mliotupa sisi. Mmetuamini, tuaminini, tunaifanya kazi hiyo. Tukifika pahala tunashindwa, tutarudi kwenu kuambia, jamani, tumeshindwa, tumekwama. Tumefahamiana? Sasa ni ikiwa kwa ada hayo vijana bado umevunjika moyo, wanijibu vijana jamani. Baada ya hayo yote vijana bado mmevunjika moyo, tutaendelea na kazi hii? Sijasikia. Hii ni kazi yenu jamani. Nataka nikitoka hapa leo nikalale kwa amani kwamba kweli vijana wa Kandu wamenifahamu.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Makamu kaza mwendo, chama chetu songe mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma.
Mimi nashukuru kwa ahadi hiyo. Kweli nitakwenda kulala usingizi burda kabisa. Nikasema leo nikiulizwa, kaambia nimerudi Kandu bwana. Mambo mazuri kweli kweli. Na nimeona sura hizi kweli, lakini inshallah nitakuja kuuliza tena. 20% tutoke. Haifanani na Kandu, haifanani na Chayani. Kwa hivyo inshallah tunaachiana kazi. Sisi tunaendelea na kazi mliotupa, na mnasikia sijui kikosi kazi kesho kutwa karibu tutakuwa na mkutano wa wadau kujadili maradhi ya nchi hii. Na baada ya hapo tutakuwa na ripoti maalum maradhi gani tunataka yatibiwe. Hiyo kazi imetupa, tunaendelea nayo. Nyinyi takuja kuulizana tutakaporudi tena. Haya 20 tumefika wapi? Naamini kwamba tutakuwa 80. Inawezekana kabisa. Naomba kila mtu atimize wajibu wake. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana sana, nawashukuru kwa kunisikiliza. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, safari, safari. Asanteni sana.
Ibara ya kwanza ya katiba.